Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa kipindi chetu. Tupo katika kipindi hiki cha Kwaresma, na kwa wale ambao tulikuwa pamoja kipindi kilichopita, kama pengine hiki ndio mara ya kwanza unaangalia kipindi hiki, tuliangalia nguzo za Kwaresma tatu, lakini hasa tulianza na nguzo ya kwanza ya Kwaresma ambayo ni muhimu sana, ambayo ni sala. Tukaangalia sala ni nini, sala katika maisha yetu ya kila siku, changamoto tunazozipata, lakini na nini tufanye ili kuwa na moyo zaidi wa sala, na hasa katika kipindi cha Kwaresma. Leo tutajadili kuhusu kufunga. Na pengine kabla ya kuendelea, niko na wenzangu hapa kwa msikilizaji na mtazamaji, ninaye Sister Grace Mkosamali, sister wa shirika la Bikira Maria wa Shauri Jema Mbalala, Uganda, anafanya utume wake hapa Tabora, na ninaye Mama Edita Projestus wa Wata, mwanafamilia, na watoto wake, mume wake, na ndio tumeona kwamba leo tuwaletee kipindi hiki kwa mfululizo wetu, basi katika kushirikishana haya mambo ya Kwaresma. Kama nilivyosema, nataka tuongelee juu ya kufunga, na pengine kabla ya kuendelea, naomba tuanze na neno la Mungu, mistari miwili kutoka Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 18. Nasoma: mnapofunga msiwe wenye huzuni kama wafanyavyo wanafiki, maana wao hukunja nyuso zao ili kuonesha wengine kwamba wamefunga. Amin, amin nawaambia, wao wamekwisha kupata thawabu yao kamilifu. Lakini mnapofunga, jipakeni mafuta kichwani na kunawa nyuso zenu, ili kufungwa kwenu kusionekane na watu wengine, ila Baba yenu aketie mahali pa siri, naye Baba yenu aonaye sirini atawapa thawabu yenu kwa wazi. Kufunga hiki ni kifungu kizuri sana. Nguzo mojawapo ya Kwaresma ni kufunga. Labda nianze kama utangulizi mdogo. Kufunga pengine kunaweza kuwa na maana nyingi. Kufunga kwa madhumuni ya kidini, wengine wanafunga kwa sababu ya madhumuni ya afya, si mtu anafunga sio apunguze uzito wake, au kufunga tu anaamua kufunga akiwa na sababu yake fulani. Lakini sisi hapa pamoja na wenzangu tunachotaka kukiangalia ni kufunga kwa madhumuni ya kidini. Yesu mwenyewe, haya ni maneno ya Yesu, anatusaidia juu ya kufunga. Na tunapofunga kwa kweli, kimsingi ni kuutiisha mwili wetu. Na mimi wanaona kwamba ninapofunga inanisaidia sana kiroho, kwa sababu tunapofunga na tukaweza kuitiisha miili yetu kwamba chakula ni hiki, najua nitakipata, au pengine hata unakiona, nasema kwamba sifungi, ni aina fulani ya kuadabisha mwili. Na kwa misingi hiyo nikiweza kufunga chakula, hata vitu vingine nikisema nifunge kwa mfano umbea, au nifunge chuki, au nifunge kusema watu mfano, inaweza ikawa rahisi kwa sababu hiki cha kufunga vilivyo tayari nimeshautiisha mwili wangu. Ni maelekeo mazuri sana. Mimi wanatoa mfano kama wale watu wanaokuwa kwenye gym, mfano wanafanya mazoezi, unaweza kumwambia nyanyua hizi kilo 3 kwa kwenda juu na mkono chini chini, mara kama 30, nafika hata mara 25 anataka kuchoka, anaambiwa endelea, unamaliza. Au kama mtu anapiga push up. Ni adabu ya kuadabisha mwili na inachokesha. Na mtu kama huyo, maana yake ukimwambia atafanya kitu kingine, jinyime kitu kingine au nini, kwake ni rahisi zaidi. Ndio maana nataka kueleza katika muktadha huo, na tukifanya hivyo maana yake tunamwelekea Mwenyezi Mungu. Na hasa sasa tunapofunga pia, pengine haya tukawapa chakula watu wengine na kadhalika na kadhalika. Naomba niachie hapo kwa sasa hivi, alafu niwakaribishe na wenzangu, tutaendelea na mjadala huu. Nianze na aliye karibu nami, Sister Grace. Unaweza ukawa na mang'amuzi gani kuhusu swala zima la kufunga, Sister?
Asante baba. Kufunga ni muhimu sana kwa sababu kufunga kunanifanya au kunatufanya tuwe, natumia hili neno serious, limekuwa la Kiswahili siku hizi,
Kuwa makini labda sijui.
kuwa makini zaidi na kile ambacho ninakuwa ninakifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kutakuwa na mwiba, ile njaa au kule kutesa mwili wangu au kujinyima kile ambacho nimejinyima kunanikumbusha kitu fulani ambacho nimekikusudia kukifanya kama sadaka au kama malipizi au kama kuonyesha moyo wa sala. Na katika tafakari yangu ya kufunga nimejiuliza hivi, kwa nini Yesu au Mungu alipenda kumwokoa mwanadamu kwa kupitia mateso? Kwa sababu ninapofunga ninajitesa. Maana yake Mungu mwenyewe alituonyesha mfano. Yesu kutoa maisha yake, kuteseka na yeye mwenyewe kufunga siku 40 jangwani ili aweze kutuokoa. Hilo linaonyesha umuhimu wa kufunga, kwamba kama kuna kitu ambacho ninataka kukipata kiroho au hata nia zangu, sala zangu, inabidi nitoe sadaka fulani kuonyesha ule umakini au seriousness wa jambo lile ambalo nataka kulifanya. Lakini kwa kuongezea hapo, kuna katika jamii yetu kuna mambo nimekuwa nikiangalia na nikiyasikia mengine. Unasikia mtu anasema nimefunga kula. Vizuri, muhimu, baba ametuonyesha umuhimu wa kufunga chakula. Sasa ninachotaka kuongelea ni kwamba mtu anasema mimi ni kila asubuhi naweza nikaisukuma siku nzima, au nisipokula asubuhi ndio sitapata njaa, yani sitateseka sana katika huu mfungo. Kwa hiyo inabidi nile kidogo ili niweze kustahimili kuwa na njaa siku nzima. Sijui kama naeleweka hapo. Nachotaka kuongelea hapa ni nini? Kwamba dhumuni la kufunga ni kutesa mwili wangu. Yaani napaswa nisikie yale maumivu ya kutokula. Sio tena nikiwa najijua ni kama mimi kama Grace najua kabisa asubuhi nikishakula naweza nikapiga siku nzima hata bila chakula na hakuna shida. Afu nakula, afu nasema nimefunga.
Na kumbe usikia hata maumivu yoyote na nini, ndio.
Kumbe sijasikia maumivu. Nimeshajua kwamba mimi nikila naweza kupeleka siku nzima, kwa hiyo sitapata yale maumivu ambayo napaswa niyapate ili niwe nimefunga. Hiyo ndio pointi yangu ilipo.
Ya, nimekupata vizuri.
Kwa hiyo huwa natamani sana tuelewe hilo jambo. Au unakuta mtu mwingine anasema mimi nisipokula, yani tumbo likiwa wazi kuanzia asubuhi, hapo naweza nikapiga siku nzima bila shida, niko vizuri.
Niko vizuri.
Sasa maana yake sasa unapaswa ule asubuhi ili hiyo siku nzima upate yale maumivu ambayo usingeweza kuyapata. Hapo ndo tutahesabu kwamba umefanya nini?
Ndio.
Umefunga. Naamini nimeeleweka.
Nimekupata.
Lazima pawepo na maumivu, sadaka, kujitoa, kujitesa, ndio nitakuwa nimefanya nini? Nimefunga. Lakini ninapoacha hiki alafu nafanya kingine ili niwe sawa, hapo kunakuwa na swali.
Sasa sister, nimefurahi sana kwa maelezo hayo mazuri sana. Kwa mfano, huo unaweza kukutana kama wanafunzi hivi, hasa wanachuo mfano. Nakwambia bwana, hali ya sasa hivi ya fedha ni ngumu, tunabana matumizi bana. Umeongea kitu ambacho nimekipenda. Anasema kwa hiyo mimi bwana nikishakula asubuhi breakfast, kutokana na kubana matumizi moja kwa moja mpaka kuja kula usiku. Yaani kana kwamba huyo tunaweza tukasema kwa namna fulani kama hatuwezi tukasema anafunga kimsingi, huyu ni utaratibu wake, ni mazoea yake, utaratibu wake wa maisha.
Ndo mazoea yake. Kwa hiyo anahitaji kitu kingine kitakachomuumiza zaidi ya kile ambacho alikuwa ameshakizoea katika kubana matumizi.
Ndio.
Anahitaji sasa pembeni na kutokula, kwa sababu alishazoea kula kwa kubana matumizi. Wapo wengi wanachuo hapa, tuko jirani na chuo, anakuambia ameshazoea nikisha mpaka jioni, kwa sababu ni kila milo mitatu nitaitoa wapi hiyo hela?
Ndio. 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 Ndio.
Huyo mtu anapaswa afanye kitu kingine cha kumkumbusha sasa kwamba hii ni Kwaresima au huu ni mfungo.
Aha, safi.
Asichukulie hilo, si tuishazoea tu kushinda njaa, hata hii Kwaresima tutapiga siku 40 alafu na tutasave.
Ndio.
Sasa inakuwa tena sio sadaka zile ulizo save, manake ukazitoe sasa.
Ndio.
Ehe.
Ni kama tunavyosemaga kwa mfano, tunasema mtu unasema kwa mfano, bwana, Ijumaa Kuu usile nyama. Hata kama ulikuwa unakula. Kuna watu ambao kwanza kula nyama mfano ni mara moja kwa mwaka mfano. Yaani wala hawezi akaisikia hiyo kwa namna fulani kama kufunga kwa kitu cha namna hiyo. Au unasema mtu mimi nafunga, lakini hata unacho Sema unafunga kama ni chakula, lakini bado ulikuwa ukifanyi. Kwa ni kama yani maana ya kufunga sasa hapo ni kama inakosa.
Inapotea.
Mama, wewe kama mwanafamilia huko mitaani hali ikoje? Hivi watu wanafunga kweli kama kipindi cha Kwaresma?
Asante Baba Padri.
Ndio.
Huko mitaani
Ndio.
watu wanafunga,
Aha.
lakini sio wote.
Je, bila shaka labda wagonjwa wapo, labda wazee, ndio, au wengine wenye nguvu pengine wafunga.
Wazee, kuna watu wana matatizo mbalimbali, kuna watu wengine pia hawaoni umuhimu wa kufunga.
Ndio.
Lakini naliona mitaani swala zima la kufunga ni swala zima la mtu ambaye limejaa imani. Yaani kiwango cha imani ndio kitakachokufanya pia uweze nini kufunga. Lakini huko mitaani kwetu pia katika kufunga kuna watu wengine ni waoga katika kufunga. Mtu anasema mi nafunga, labda nafunga kula nyama tu. Mwingine anasema mi kwa sababu nilikuwa napenda kunywa pombe sana, ni mpenzi wa pombe, labda mimi nitaacha kunywa pombe.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanafunga kulingana na aidha kitu anachoona anakipenda zaidi aweze kukiacha, tabia fulani ambayo anayo, ambayo ile tabia inamfanya kwamba asiweze kuutiisha mwili wake na kuusurubisha. Kwa maana kufunga ni kuutiisha mwili, na unapoutiisha mwili utautaka ule mwili ufanye yale ambayo wenyewe hautaki. Kwa hiyo kama utaufanya mwili yale unayotaka yasitakiwe kufanyika ndani ya ule mwili, mwili mara nyingi unaumia. Mwili una tabia ya kusikia. Kwa hiyo hata tunaona Bwana wetu Yesu Kristo alipofunga zile siku 40 zilikuwa ni siku ngumu sana, siku za mateso na mahangaiko makubwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunafunga, miili yetu ina tabia yani ya tamaa, inatamani mambo mengi, na tamaa zake mara nyingi inakuwa ni tamaa ambazo za kutupeleka mahali ambapo sio sahihi. Lakini Kristo katika kufunga anataka tufunge hii miili iweze kutiishwa, iweze kukubaliana na kazi ya ukombozi. Kwa hiyo Wakristo wengi wanafunga kula, na inatuambia kwamba unapofunga usipake mafuta, yani usionekane kwamba yani wewe unafunga yani umepaka mafuta au umefunga yani mdomo umefanyaje, umepauka, yani kuonyesha watu kwamba wewe umefunga, au unaenda kwa kila mtu unaambia bwana mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kwa hiyo kufunga kwetu kuwe kufunga kwa siri, na katika kufunga kwa siri basi miili itii, iweze kutii roho, kwa sababu roho ni Mungu, imtii Mungu aliyoko ndani yetu.
Asante. Kwa mfano wewe una mazoea ya kufunga, samani kwa swali hilo, lakini ujisikie huru eh?
Asante
Wewe kwenye familia yako mnafunga kipindi cha Kwaresma,
Baba. Kwenye familia tunafunga, lakini sio wote, sio wote.
sawa? Na sio wote ndio, pengine wana sababu, wapo wagonjwa pengine na nini.
Ndio, ndio,
Sasa na pengine na familia nyingi zitakuwa hizo, inawezekana wasio wote pengine.
ndio.
Kwa mfano Kwaresma hii wewe unaamua, kwa mfano unafunga, kwa mfano ile bajeti ya chakula, kama mlikuwa mnakula labda kilo moja ya wali, labda sio hata kama sio wote wamefunga, labda nusu hivi, nusu kilo kila siku uitumii na nini, huwa mwisho wa mwisho mnafanya nini sasa? Maana hicho chakula au mnabana budget Pasaka pale ndio inakuja kwa sasa, ndio sherehe full kujiachia kama wanavyosema.
Asante Baba Paroko.
Ndio.
Kwa kweli kwa swala zima ambalo ni mafundisho pia ya kanisa letu takatifu Katoliki na la mitume, linatutaka pia tukifunga kile ambacho tunakifunga, au nimefunga chakula kile ambacho ningekinunua nikakipika, kile niweze kukiweka kama sadaka, na ninapokiweka kama sadaka niweze kukitoa kwa ajili ya maskini, kwa ajili labda ya wafungwa, Kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya walegevu wa dini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana ya kufunga. Sio usifunge tu kwa sababu umefunga kula. Funga kwa sababu unafunga uutiishe mwili, na kile ambacho mwili unatii ukichukue na kukitoa sadaka kama Kristo alivyojitoa sadaka.
Yaani maana yake matendo mema ambayo nadhani takuja kwa kipindi hasa zaidi kwa undani tutakiongelea kwenye kipindi chetu pengine kinachofuata.
Matendo mema.
Sister Grace,
Sawa.
wale wanaopata changamoto, tena wewe wanakufahamu kama una mtu anayetoa ushauri kwa watu hapo chuoni unapofundisha, lakini na watu mitaani wanakuja kwenye kituo chenu cha Shauri Jema pale kuomba ushauri kwa mambo mbalimbali, na huwa mnawasaidia. Hivi nikuulize, mfano wale watu wanaopata shida kwenye kufunga, wewe kama mwanasaikolojia, na kufahamu wewe mwanasaikolojia ndio tasnia yako, wale watu unakuta sema bwana, mimi kufunga nishajaribu, kwa mfano pombe bwana, Kwaresma hii kwamba nifunge hata baada ya Kwaresma najaribu nashindwa, Au mtu anasema bwana, kufunga ni vigumu. Angekuja mtu kwako anaomba ushauri, ungemwambia nini kwa manufaa ya watazamaji wote na wenyewe pengine ambao wanapata mahangaiko kama hayo?
Asante baba, hilo nitalijibu kwanza kiroho zaidi, kwa sababu pale mtu anapoweka nia ya kufunga ni neema ya Mungu inayomwezesha kufunga.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wale wanaotusikiliza na kututazama, Mungu anataka nia, halafu anakupa neema ya kuweza kufunga. Kwa hiyo kwa uwezo wetu mtu anaweza asimalize siku nzima bila kula.
Ndio.
Au mtu anaweza kama mama alivyosema ameweka nia ya kuacha pombe, lakini kwa nguvu za binadamu hawezi.
Ndio.
Lakini kwa neema ya Mungu na nguvu ya Mungu, Mungu anakuwezesha. Unashangaa ukisema mimi nimefunga, unashangaa siku inaisha na nguvu unayo, ni kwa sababu umesaidiwa na neema ya Mungu. Ndio maana napenda pia kuongezea hapo kwamba katika kufunga, yani maandalizi ni muhimu. Maandalizi ni muhimu. Najua kabisa kwamba natolea mfungo huu, najinyima hiki kwa sababu ya nia fulani. Yaani hata nikisema leo sili, kila Ijumaa sitakula, kwa nia ipi? Kwa makusudi yapi? Ili Mungu aweze kuweka neema yake sasa katika hilo, ule mfungo uweze kuwa na faida kwangu au kwako wewe unayefunga, lakini pia kupata neema ya kuweza kustahimili huo mfungo au kupitia huo mfungo. Kwa hiyo kama nafikiri ni Wakorinto, barua ya pili ya Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 9 inasema neema yangu yatosha, kwani niwapo dhaifu ndipo ninapopata nguvu ya Mungu. Kwa hiyo katika udhaifu wa kujinyima na kufunga ndipo ninapopata nguvu ya Mungu ya kuweza kukamilisha mfungo wangu. Sasa kisaikolojia pia. Saikolojia uzuri ni kwamba mimi nafurahia kwamba saikolojia na spirituality vinaendana vizuri sana. Yaani maisha ya kiroho na maisha ya kisaikolojia vinaendana vizuri sana.
Sawa.
Na watu zamani walikuwa wanafikiria kwamba saikolojia inapinga maisha ya kiroho. Hapana.
Ndiyo.
Ni kitu kile kile, sema tu mitazamo tofauti, lakini kuna sehemu vinakutana.
Tofauti. Ndiyo.
Sasa kisaikolojia tunasema kwamba pale panapokuwa na nia, ile nia inakuwa ni nguvu ya kuweza, yani mtu akiamua kwamba tabia hii ninaibadilisha, yale makusudi na nia tayari ni nguvu ya yeye kuweza kubadilisha hiyo tabia.
Hata msemo wetu wa Kiswahili, palipo na nia pana njia.
Pana njia.
Ndio.
Kwa hiyo nitakaposema kwamba siwezi kufunga, kisaikolojia pia nitashindwa, kwa sababu tunasema mawazo chanya yanaleta matokeo chanya na mawazo hasi yanaleta matokeo hasi.
Ndio. Hasi, ndio.
Kwa hiyo ninavyojiweka kwamba mimi siwezi kufunga, kweli nitashindwa, lakini nikisema nitaweza na kwa neema ya Mungu nitaweza, kweli nitaweza, tayari nitakuwa nimejiseti kisaikolojia na nitaweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tusife moyo, tujitahidi, tujaribu na tusifanye kwa kujaribu nione.
Safi kabisa.
Tuende tukiwa tumekusudia. Alafu neema ya Mungu itatufikisha.
Safi.
Asante.
Kumbe pengine kwa sababu ya muda wetu, tunapokaribia mwisho wa kipindi hiki, mama, neno au maneno ya mwisho katika suala zima la kufunga, Unaweza ukasema nini? Karibu sana mama, tunapoelekea mwisho, na baadaye Sister Grace atakuwa na neno fupi tunapokaribia mwisho wa kipindi chetu hiki kuhusu hii mada ya kufunga, na hasa katika kipindi cha Kwaresma. Ni wazi hata baada ya kipindi cha Kwaresma kinaweza kaendelea, na pengine kabla ya mama, wakati unataka kabla hujaongea sister, wakati anaongelea swala unapofunga kwamba uwe na nia fulani na sala. Nakumbuka mimi kipindi nasoma India miaka 94 pale, kulikuwa na dada mmoja tulikuwa tunasoma naye, yeye kwa wiki mara moja alikuwa anaitolea siku moja kwamba afunge, na kweli alikuwa anafunga hali kitu, si cha Kwaresma, si cha kipindi cha kawaida. Ye kila juma siku moja alikuwa anafunga, na alikuwa na nia yake moja, alikuwa anasema anaomba aje apate mchumba mwema. Sina mawasiliano nayo, ningetamani kujua mchumba au mume anayekuwa naye sasa yukoje, au Mungu alivyomjalia nia hiyo. Watu wengi wanafunga. Nilikuwa asubuhi nikutana na mtoto mmoja hapo kanisani, inavyoonekana ameshapata komunio ya kwanza. Akaniambia hivi, Father, umetufundisha kufunga na tupo kipindi cha Kwaresma hiki nimefunga, na tangu juzi Jumatano ya Majivu mimi nafunga. Sasa kuhusu kupokea Ekaristi wakati wa misa sasa inakuwaje? Nikamuuliza na maana gani? Si ni kufunga, maana mimi sili chochote, naenda shuleni hivyo hivyo, nashinda hivyo hivyo. Kwa sasa ni kila sasa ile Ekaristi inakuwaje? Ikabidi nimueleweshe. Ni mtoto, unaona uelewa wake, sawa, ameshapokea komunio ya kwanza. Kwa maana yake aliona kwamba hata kupokea ile Ekaristi takatifu basi asipokeane hata kama wale wanaofunga nasema hata mate hamezi kabisa. Nikamwelewesha na nikamshukuru sana, nikambariki na kumbariki kwamba endelee na mfungo.
Ndio, lakini upo mfano mwingine wa pili ambao naweza nikawashirikisha. Shakupo padri mmoja alikuwa anatusimulia kwamba alishaenda kigango fulani, alafu akakuta waamini wachache sana. Baadaye alipouliza hivi wengine wako wapi, na ilikuwa kipindi cha Kwaresma, basi wakamwambia kwamba kimsingi tulifanya mkutano, na hasa alikutana na wale watu ambao hawakuja kusali. Akauliza mlikuwa wapi, mbona sijaona kanisani? Asema unajua wamisionari walitufundisha kwamba tuwe tunafunga kitu tunachokipenda, na hii ni mfano kabisa wa kweli. Kwa hiyo tumefanya ikao tukaona tu tunachokipenda sana ilikuwa ni kusali sana hapa kila Jumapili. Kwa hiyo ndio maana tukuonekana kanisani tunafunga kitu hicho. Kinaweza ukaona ni kama ni kichekesho, lakini kama nilivyotoa mfano wa yule mtoto, yule ni mtoto sawa, amepata komunio ya kwanza mpaka anafikiria afunge hata kukomunika kule, kwa sababu ni wazi hajaelewa zaidi kwamba katika kufunga ndio najifungamanisha na zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa kupokea hata hiyo Ekaristi Takatifu inamsaidia hata wale watu. Unaweza kuwa mtu mzima, lakini mambo ya uelewa wa kimungu ni wazi, tunaendelea kumfahamu Mungu, ni vigumu kusema kwamba kila kitu nimekamilika. Sasa tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu hiki, maneno machache kwako Sister Grace kuhusiana na kufunga, tumalizie kipindi hiki, lakini baada yako na wewe mama, karibu sana.
Asante Baba. Kwa kumalizia, napenda kuwaalika Wakristo wenzangu tujitahidi siku hizi 40 zisipite bila sisi kupata kitu fulani, aidha kubadilisha mwenendo fulani au kutolea sala fulani au kufunga kitu fulani. Kwa hiyo ninawaalika tuendelee kutafakari na tuendelee kutolea sala zetu na mfungo wetu ili tuweze kufaidika na kipindi hiki kitakatifu. Asante sana.
Asante. Mimi nahitimisha katika kufunga. Ni vema zaidi tukasikiliza sauti ya Mungu iliyoko ndani, ambayo ndiyo hekalu lake. Hiyo itatusaidia zaidi katika kutakatifuza miili yetu na miili iweze kukubali matokeo ya kufunga. Kwa hiyo tunapofunga tusisahau kusali, tusisahau kujitoa sadaka na tusisahau Kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika mambo yote.
Basi ni kushukuru sana we mtazamaji na msikilizaji ambao umekuwa ukitufuatilia. Tutaendelea na kipindi kinachofuata, ambacho kipindi hicho sasa tutaangalia suala zima la kutoa sadaka katika kuwategemeza watu wengine, hasa wahitaji, maana yake matendo mema. Tumalizie tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayoendelea kutujalia. Tunakuomba Mwenyezi Mungu na kushukuru kwa kipindi hiki cha Kwaresma. Tunamwombea kila mmoja wetu na sisi wenyewe tunajiombea. Tuendelee kufunga vizuri, tuendelee kuwa karibu nawe, kutenda matendo mema, na kipindi cha neema na baraka basi kiwe kwa manufaa yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Asanteni sana Sister Grace, asanteni sana Mama Edita kwa kutushirikisha haya tuliyoshirikishana kwenye kipindi hiki. Mungu awabariki sana. Niwatakie Kwaresma njema. Asanteni sana.